Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika An-Nahwu al-Wadih juzu ya pili, na tulikwisha soma al-qawaidu na al-amthila ambayo ilikuwa ni taksimu al-fi'li ila sahihi al-akhar wa mu'tallu al-akhir, mgawanyo wa kitendo kwenda katika sahihu al-akhir na mu'tallu al-akhir. Sasa leo tutaingia katika tamrinatu, exercise, mazoezi. Ayin al-af'al as-sahihata al-akhir, viainishe vitendo ambavyo ni sahihul akhir, wal mu'tallat al-akhir, na vitendo ambavyo ni mu'tallatil akhir, fil ibarati al-atiya au fil ibarati al-atiya, katika ibara ijayo. Kharaja Faridu yatanazzahu, alitoka Faridu akitembea. Wayatamata'u nadharahu, na akistarehesha macho yake. Bimahasini tabia, kwa kutazama asili ya vitu vizuri, kwa kutazama asili ya vitu vizuri. Fasada fajadwalan, akakuta dimbwi. Fasada fajadwalan, akakuta dimbwi. Yajri mauhu, yakitiririka au yakipita maji yake. Yajri mauhu, yakipita maji yake. Fayurwi azzaraa, basi humwagilizia mazao. Fayurwi azzaraa, humwagilizia mazao. Wayulatifu alhawaa, na kuipoza hewa, na kuipoza hewa. Wayulatifu alhawaa, na kuipoza hewa. Walaqiya aghnaman, na akakutana na kondoo au mbuzi. Maanake ghanam unaweza kawa ni katika jamii ya mbuzi au kondoo. Taruhu wataghadu, wakienda na wakirudi. Aminatan, kwa amani. Aminatan, kwa amani. Tara alkalaa, wakila malisho, wakila malisho. Watashrabu almaa, na wakinywa maji. Tara alkalaa, wakila malisho. Watashrabu almaa, na wakinywa maji. Waraa ashjaran, na wakaiona miti. Tadinu athmaraha, yamekaribia matunda yake. Tadinu athmaruha, yamekaribia matunda yake. Tadnu athmaruha, yamekaribia matunda yake. Watamilu biaghsaniha, na yakiyumba kwenye matawi yake. Watamilu biaghsaniha, na yakiyumba kwenye matawi yake. Mimi nimesomeka vizuri hapa? Fawaqafa indaha, fawaqafa indaha, akasimama mbele yake. Saatan, lisali moja. Fawaqafa indaha, akasimama mbele yake. Saatan, lisali moja.
Hatta malati shamsu ila alghurubi, mpaka likaelekea jua kuzama. Hatta malati shamsu ila alghurubi, mpaka likaelekea jua kuzama. Qafala raji'an, akafunga msafara hali ya kuwa ni mwenye kurejea. Qafala raji'an, akafunga msafara hali ya kuwa ni mwenye kurejea. Sasa hapa anakuambia uainishe vitendo ambavyo ni sahihul akhir na mu'tallatil akhir. Kwa ukiona hii kharaja, hii ni fi'lu sahihul akhir. Yatanazahu, hii ni fi'lu sahihul akhir. Yatamatta'u, hii pia ni fi'lu sahihul akhir. Sadafa ni fi'lu sahihul akhir. Yajri, hii ni fi'lu mu'tallatil akhir biliyai, ni kitendo ambacho ni mu'tallatul akhir kwa ye. Na hii yurwi pia ni fi'lu mu'tallatul akhir biliyai, ni kitendo ambacho ni mu'tallatul akhir kwa ye, kina illa mwisho. Lakini yulatifu ni fi'lu sahihul akhir. Laqiya ni fi'lu mu'tallatul akhir biliyai. Lakini taruhu ni fi'lu sahihul akhir, ni kitendo ambacho ni sahihi mwisho. Taghdu ni fi'lu mu'tallatil akhir bilwaw. Tar'a fi'lu mu'tallatil akhir bil alif maksur, sawa eh? Tashrabu fi'lu sahihul akhir. Ra'a fi'lu mu'tallatil akhir bil alif. Tadnu fi'lu mu'tallatil akhir bil waw. Tamilu fi'lu sahihul akhir. Waqafa fi'lu sahihul akhir. Malat shamsu, mala fi'lu sahihul akhir. Qafala fi'lu sahihu al akhir. Ndio alikuwa anakusudia kwa kusema ayyin al af'al as-sahihata al akhir wal mu'tallata al akhir, ainisha vitendo ambavyo ni sahihu al akhir na mu'tallatul akhir katika ibara ijayo. Tamrina ya pili anasema ij'al kulla ismi min al asma'il atiyati fa'ilan, lifanye kila jina miongoni mwa majina yajayo kuwa mtendaji. Lifi'li, kwa kutanguliwa na kitendo, mu'tallil akhir, chenye illa mwisho. Kwa hiyo haya majina unayawekea kitendo chenye illa mwisho, sawa, imma chenye illa ya alfu maksur au ya manqus au waw, kama ulivyoona huko. Almau, maji. Aldhiibu, mbwa mwitu. Alhisanu, farasi. Arrajulu, mwanamume. Atiflu, mtoto. Alghanamu, kondoo au mbuzi. Kwa hiyo unaweza ukasema yajril mau, ile yajri ni fi'lu mu'tallatil akhir bilyai, au ya'awi dhiibu, ya'awi adhiibu. Tulisema ya'awi maana yake ni nini kule nyuma, kama mnakumbuka? Maana tuliona awa dhiibu, awa dhiibu ni kubweka, si ndio? Sasa hamkumbuki na maana hamjisomei nyinyi. Kwa hiyo hapo unasema ya'awi adhiibu, unakuwa umewekea fi'lu mu'tallatil akhir bilyai, kitendo chenye ila mwisho kwa ye. Kwa hiyo utakwenda hivyo hivyo, unaweza ukasema yadnul hisanu, anakurubia, anakaribia farasi, unaweza ukasema hivyo. Au yamshi rajulu, anatembea mwanamume, unaona eh? Yabki tiflu, analia bilia ile, unaona bana. Au yar'a alghanamu, anachunga kondoo, unaweza ukasema hivyo. Kwa hiyo ndio mfano wake huu. Tamrina bi ij'al kulla ismi min al-asma'i al-atiyat Liweke au lifanye kila jina miongoni mwa majina yajayo mafuulan bihi, kuwa ni chenye kutendwa, kuwa mafuulun bihi. Lifi'li sahihi al-akhir, kwa kutanguliwa na kitendo ambacho ni sahihul akhir. Sawa bana, unaweza ukasema akala alwaladu ta'ama, kwa hiyo ta'ama utaona ni mafuulun bihi hiyo. Au yal'abu alwaladu alkurata, kwa hiyo utaona kile kitendo akala yal'abu ni sahihul akhir. Kwa hiyo na haya mengine utayatungia hivyo hivyo. Kwa hiyo at'ama chakula, alkurata mpira, alibriqa birika, albaba mlango, athaubu nguo, alhidhau viatu. Sawa sawa. Iti bi thalathi jumali, lete sentensi tatu. Yabtadiu kullu minha, ianze kila moja miongoni mwa hizo sentensi tatu utakazozileta, bifi'li madhi, ianze na kitendo cha wakati uliopita, mu'tallul akhiri, chenye illa mwisho, bil alifi, ila yake iwe inaishia kwa alif. Mu'tallul akhir bil alif, ikiwe na ila mwisho ya alifu. Sawa eh? Ila ya alifu bwana ni kama vile jara alkalbu, alikimbia mbwa. Sasa ile jara utaona ni mu'tallul akhir bil alif. Sasa unaleta tatu za namna hiyo, au awa dhiibu, awa dhiibu, utaona lile neno awa, kile kitendo awa ni mu'tallul akhir bil alif. Sawa eh? Unafanya hivyo. Lakini namba mbili, iti bi thalathi jumali, lete sentensi tatu nyingine. Yabtadiu kullu minha, ianze kila moja miongoni mwa hizo sentensi tatu utakazozileta, bifi'li madhi, na kitendo cha wakati uliopita, mu'tallil akhir bil ya'i, kiwe ni mu'tallul akhir kwa ye. Sawa eh? Kwa nini? Kwa ye. Sawa bwana eh? Kwa mfano hiyo laqiya alwaladu, laqiya alwaladu, alikutana mtoto. Sawa bana, kalban, na mbwa, unaweza ukaweka hivyo. Kwa hiyo laqiya utaona ni fi'lu almadhi mu'tallu alakhir binini? Bilyai. Sawa eh? Utaona hivyo. Unaweka vizuri eh? Kwa mfano rawiya zaraa, rawiya alwaladu zaraa, alimwagilia mvulana mazao. Mu'tallatul akhir binini? Biliyai. Kwa utaleta mfano hivyo. Lakini na tatu, iti bi thalathi juma, lilete sentensi tatu. Yatawassatu kulla minha, kiwepo katikati ya kila sentensi miongoni mwa hizo sentensi utakazozileta, kiwepo katikati. Fi'lu madhi, kitendo cha wakati uliopita, mu'tallul akhir bil alif, ambacho ni mu'tallul akhir bil alif, kiwepo katikati. Sawa? Unaweza kusema arrajulu masha ila alhaqli, mwanamume alitembea kwenda shambani. Arrajulu masha, katikati pale sasa inakuwepo fi'lu madhi ambayo ni mu'tallul akhir bil alif, ndio mfano wake. Arrajulu masha ila alhaqli, mwanamume alitembea kwenda shambani. Iti bi thalathi jumali, lete sentensi tatu nyingine. Yabtadiu kullu minha, ianze kila sentensi moja. Yatawasatu kulla minha, pawepo katikati ya kila sentensi moja miongoni mwa hizo sentensi fi'lu madhi, kitendo cha wakati uliopita, mu'tallul akhir bil alifi, chenye ila mwisho kwa mu'tallul akhir bil ya'i, chenye ila mwisho kwa nini? Kwa ye. Tunayarudia maelezo haya. Iti bi thalathi jumali, lete sentensi tatu. Yatawassatu kulla minha, kiwepo katikati Ya kila hizo sentensi utakazozileta, minha, miongoni mwa hizo sentensi utakazozileta kiwepo nini? Fi'lu madhi, kitendo cha wakati uliopita, mu'tallul akhir bil yai, ambacho ni mu'tallul akhir kwa ye. Yameeleweka vizuri maelezo hayo? Kwa katikati wewe unaweka ye, arrajulu yamshi ila alhaqli, mahallu shahidi yamshi pale katikati. Umeeleweka vizuri? Tamrina ya nne, iti bi thalathi jumali, lete sentence tatu, yabtadiu kullu minha bi fi'li mudhari mu'talli al-akhir bil alif. Lete sentence tatu, ianze kila moja miongoni mwa hizo sentensi utakazozileta na kitendo cha wakati uliopo chenye ila mwisho kwa alifu. Sasa hapa tuliweka, nimetoa mfano wa fi'lu mudhari na kati tulikuwa tunaambiwa tuweke fi'lu madhi. Sawa? Haitakiwi kwa sababu inakuwepo katikati miongoni mwa vile vitendo, kitendo cha wakati uliopita ambacho ni mutalul akhir bil alif. Tukaweka mfano arrajulu masha ila alhaqdi. Sawa bana, katikati hapo. Usiseme yamshi. Yamshi katikati ni makosa, itakuwa ni fi'lu mudhari. Kwa hiyo lazima turekebishe hapo. Lakini na hii ya mwisho katikati unatakiwa uweke fi'lu madhi ambayo ni mu'talil akhir bil alif. Mfano wake sasa unaweza ukasema arrajulu masha, arrajulu laqiya alkalba, arrajulu laqiya alkalba, alikutana na mbwa. Utaona ile laqiya kuna yeye katikati kwenye kitendo kile kuna yeye mwisho. Sawa bana, mu'tallatul akhir bil yai. Nieleweka vizuri? Iti bi thalathi jumali, lete sentence tatu. Yabtadiu kullu minha, ianze kila sentensi miongoni mwa hizo sentensi tatu utakazozileta bifi'li mudhari, na kitendo cha hivi sasa, mu'tallul akhir bil alifu, ambacho ni mu'tallul akhir kwa alifu. Sawa, kianze hivyo. Lakini lete zingine tatu, kianze kila kitendo kimoja miongoni mwa vitendo hivyo na miongoni mwa hizo sentensi na kitendo cha hivi sasa ambacho ni mu'talul akhir bil waw. Na tatu, lete sentensi tatu, ianze kila moja miongoni mwa hizo sentensi utakazozileta na kitendo cha hivi sasa ambacho ni mu'talul akhir bil yai. Umeelewa vizuri eh? Sasa leo tutaishia hapo, kesho tutamalizia hizi tamrina, halafu ndio tuingie somo la pili. Kwa pamoja eh? Allahu waliyu tawfiqi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.